Kwa majina mimi naitwa mkaguzi wa Jeshi la Polisi Tanzania Shahame Makele. Wengi wenu nafikiri mmekuwa mkiniona maeneo mbalimbali kwenye kutekeleza majukumu ya Jeshi la Polisi hasa kwenye swala la community engagement. Binafsi mimi ni polisi kata wenu ambaye kwa majukumu nimekuwa nikiyatekeleza kwa maeneo ambayo nimepangiwa haya ya kata ya Buyuni pamoja na mitaa mitatu ya Pugu ambayo ni Kinyamwezi, Kigogo Fresh A na kwa Mustafa. Lakini kutoa elimu ndani ya jamii hii ambayo mimi binafsi kama polisi kata wenu ndio jukumu langu kuu. Nimeambatana na afande wangu hapa wa kushoto kwangu anaitwa ASP Hope Tarimo Abubakar kutoka mkoa wa Ruvuma. Sambamba na hapo pia nimeambatana na WP 8190 Sergeant Veronica ambaye leo kidogo amepata changamoto ya kiafya, lakini ninaye yeye anatokea mkoa wa Katavi. Sambamba na hapo pia nimeambatana na WP 9064 Koplo Judith, yeye anatokea mkoa wa Mwanza. Hawa wote wamekuja kuniunga au kuniongezea nguvu kwa lengo la wananchi wa mtaa wa Kinyamwezi pamoja na kata nzima ambayo mimi nimekabidhiwa kuifanyia kazi, kuwapa elimu. Na elimu kubwa ambayo siku ya leo mtaipata ni swala la kupinga ukatili. Tumekuwa tukitembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwasambazia wananchi elimu ya kupinga ukatili.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Imempendeza Mungu kuwa mahali hapa na tunamshukuru sana kwa kibali cha uhai. Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Hope Tarimo, kama alivyonitambulisha Inspekta Makele ambaye ni mkaguzi kata na mwenyeji wetu. Nimetokea mkoa wa Morogoro. Utoaji wa taarifa ya vitendo vibaya vya kikatili kwenye jamii. Programu hii ya utoaji wa elimu ni imelenga kuzuia, kwa sababu tunapozuia matendo haya hata sisi hatutapokea taarifa hizi ambazo huwa zinaumiza, kwa sababu vitendo vya kikatili vinavyofanyika ni vitendo vinavyoumiza na vinagusa mioyo ya watu asilimia kubwa. Vitendo vya kikatili vinafanywa na wale watu ambao tunawaamini na tunawapenda, wale watu wa karibu tunaowajali, tunaowaheshimu, tunaojua kwamba tumewaacha na familia zetu, ni wale ndugu wa karibu wanaokuwa katika nyumbani kwetu, tunaowapa hifadhi, tukisema huyu ni mjomba, huyu ni kaka, huyu ni mtoto wa shangazi, amekuja nimsomeshe shule, aishi hapa. Kwa sababu ya utaratibu wa mila zetu za Kiafrika, tunasaidiana, tunafahamiana kwenye familia zetu. Hivyo tunapopeana msaada na kwa maana ya kusitiriana kifamilia, yule anayekuwa anapaswa akuheshimu na kukutendea wema ndio huyo huyo anakuwa ni mwiba kwako.
Jina naitwa Sergeant Tutufye, natokea Ruvuma, nimeokoka na mpenda Yesu. Tungi na madawa ya kulevya, tunapoteza taifa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Tusipowakumbusha vijana kuachana na madawa ya kulevya au kutumia mihadarati, mwisho wa siku tunaenda kupoteza taifa la kesho. Tukemee vitendo vya madawa ya kulevya, tunaweza tukaokoa taifa la kesho. Asanteni.
Nimetokea mkoa wa Mara, wilaya Musoma. Najua hivi mkisikia mkoa wa Mara wote nafikiri vichwa vinasimama, mnajua vita ni vita, mnadanganywa. Wale watu ni wakarimu kuliko mnavyowafikiria. Wale watu ni wakarimu kuliko mnavyowafikiria. Lakini tujaribu kujiuliza, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba wanadamu. Hata wale vile vile mpaka kumchokoza ndio utaona ubaya wake, lakini bila kumchokoza amani inatawala. Ni mengi wameongea wenzangu, na ni kweli kama alivyomaliza kusema.
Kiumbe mdhaifu, la hasha. Tuheshimu waume zetu kwa sababu ndio vichwa vya familia.
Amen.
Sijui mnaelewa? Angalieni wanaume wengi wenye fedha zao, kama ana mwanamke mpumbavu hana maendeleo. Maana yule mwanamke atabaki anavaa dhahabu na kujibadilishia nguo na kutengeneza nywele. Ni uongo? Ni kweli? Hivyo hivyo mwanaume anajenga hasira ndani ya nafsi yake. Mume kajenga hasira, mimi nimejenga hasira, matokeo yake ni nini? Malaika wema wote wanakimbia nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Mbele yenu ni Matroni mkoa wa kipolisi Ilala, lakini kama sitasema hili nitakuwa nimekosea. Wababa nao wanaonewa, dawati lipo, wanafika mpaka hatua wanapigwa. Tafadhali toeni taarifa hizo, msaada upo wa kutosha.